Ikiwa ni tarehe 26 Novemba mwaka 2019, mimi naitwa Angel Martin, hapa ni Bongo5 TV, sehemu pekee ambapo unaweza kupata zile stori zote kali ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, moja kati ya story ambayo ipo on top, story ambayo inamhusu msanii kutoka lebo ya WCB Wasafi, Rayvanny Vanny Boy. Kama ambavyo unafahamu ni kwamba kulikuwa kuna story ambazo zinaendelea behind the scene kwamba Rayvanny na Faima wameachana, na ni baada ya Rayvanny kuanza kuposti picha akiwa na yule video vixen ambaye amefanya naye ngoma ya I Love You, anaitwa NANAH. Kwa baada ya kuposti zile picha ambazo alikuwa na NANAH, alianza kuzifululiza sana kuziposti, kitu ambacho sio kawaida, hatujazoea kuona hivyo, kwa sababu Rayvanny tunavyojua ni kwamba yupo kwenye mahusiano yake ambayo ni mazuri, anayaheshimu, tunafahamu, kila mtu anayajua, na ameshafanya kazi na mavideo vixen wengi sana na hajawahi kufanya kitu ambacho amekifanya hicho sasa hivi. Kwa hiyo baada ya Watanzania kuona bwana Rayvanny anazidisha kuposti zile picha za kiromantic, si unajua, alafu yupo kwenye mahusiano, wakaanza kujipa majibu yao wenyewe kwamba Rayvanny na Faima atakuwa wameachana. Basi baada ya Watanzania kuanza kujipa majibu yao, tukaenda kwenye upande wa NANAH ambaye pia ni video vixen wa hiyo ngoma ya I Love You. Kwenye peji yake ameposti sana picha nyingi yupo na Rayvanny. Nyingi sana ameposti yupo na Rayvanny, wanakiss, wanafanya nini, romantic, yani unafikiri tunaelewana. Sasa baada ya zile picha kuonekana zinapostiwa postiwa upande pande zote mbili, I mean NANAH anaposti na Rayvanny anaposti. Basi Watanzania tukajua kabisa watakuwa wameachana, lakini tukawa tuna uhakika. Basi tukakaa baada ya muda kidogo, huyu NANAH akafanyiwa interview na SNS, na kitu ambacho alikisema ni kwamba hayupo kwenye mahusiano na Rayvanny na wao wanafanya kazi tu, lakini zile picha ambazo wanaziposti labda ni kikazi, yupo kwenye mahusiano mengine. Baada ya muda, kama kesho yake hivi, siku tatu ambazo zimepita naweza nikasema, Rayvanny akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram conversation ambayo inaonyesha kama Faima anakataa na amini, nafikiri tumeiona wote. Faima analalamika na kusema kwamba waachane wasijuane, afanye kama Jayden na Faima amekufa asiwajue na hivyo. Kwa Rayvanny akathibitisha kuachana naye, akaposti ujumbe mzito na akaandika kwamba wameachana. Tukajua kabisa hawa watu wameshaachana sasa hivi, hawapo kwenye mahusiano. Watanzania kama ambavyo tulikuwa tushajipa majibu wenyewe, tukajua labda baada ya kuachana na Faima basi atakuwa yupo na NANAH. Basi sawa. Tukajua labda baada ya Rayvanny pia kuposti kile ambacho amekiposti kwamba ameshathibitisha kwamba ameachana, labda alikuwa anafanya vile kumuumiza Faima. Tukajipa majibu, naweza nikasema Watanzania, labda alikuwa anafanya vile kumuumiza Faima. Kwa hiyo tukajua labda hata zile picha ambazo zilikuwa zikipostiwa baada ya kuweka wazi kile ambacho kipo kwamba ameachana na Faima, basi zitaisha, zitakuwa zipostiwi tena, labda tutazisahau. Sasa kitu ambacho kimeshangaza watu ni kwamba baada ya Rayvanny kuposti vile, na ukizingatia kwamba picha ziliendelea kupostiwa, NANAH aliendelea kuposti picha akiwa na Rayvanny, Rayvanny akaendelea kuposti picha akiwa na NANAH. Kitu ambacho Watanzania tukaendelea kutokuelewa, yani kwa nini hawa wanaendelea kupostiana sana alafu NANAH amesema hayupo kwenye mahusiano na Rayvanny, au ndo wanatudanganya danganya tuwazoezoe alafu baadaye waje wajiweke wazi kwamba wapo kwenye mahusiano. Kwa hiyo tukashindwa kuelewa. Sasa bwana, baada ya Rayvanny kuposti picha ya kwanza akaandika I love you, akaweka kikopa. Basi baadaye akaja akaposti picha nyingine ambayo ni kama alikuwa ana shoot video lakini waliipiga picha hii hapa. Yupo na NANAH kama kawaida, na akaandika kitu ambacho kinasema, yani nimeshuti na kina dada tofauti katika video tofauti, lakini huyu dada sijui ana tatizo gani au kipi kipo tofauti, eti jamani siko katika mahusiano na mtu yoyote. Basi baada ya kuposti hivyo na kuandika hivyo, tukaenda kwa upande wa NANAH. NANAH naye akawa ameposti picha yupo na mkaka, lakini hakumuonyesha sura yake. Yupo na mkaka alafu wameshikana, ameonyesha tu kama sehemu ya kifua na mikono akiwa ameshikana hivyo. Akaandika mad over you. Tukashindwa kuelewa yule kaka ni nani kwa sababu hajaonyeshwa sura. Yaani design kama wanataka kutuchanganya hivi tushindwe kuwaelewa kwamba wapo kwenye mahusiano au hawapo. Tunashindwa kuelewa yule kaka ni Rayvanny au sio Rayvanny, hatuelewi. Lakini pia nyuma kidogo wakati NANAH anafanyiwa interview na SNS, kama ulikuwa unamfuatilia sana, alikuwa kuna picha alikuwa ameiposti ana kesi na mkaka fulani na hakuwa amemtagi yule kaka. Kwa hiyo wakati anafanywa ile interview akasema kwamba yupo kwenye mahusiano na mahusiano yake ameyaweka public, kwa hiyo ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram utayakuta. Tukaingia tukayakuta. Lakini baada ya Rayvanny kuachana na Faima, NANAH akafuta ile picha.
Watu ndio hapo wakaanza kujiuliza. Sasa unajua Tanzania jinsi walivyo, wakaanza kwenda kwenye ukurasa wake wa kwenye picha za NANAH, anaweza kusema futa ile picha. Kwa sasa hivi kuna Rayvanny alikuwa anatupumbaza. Unajua Tanzania kila mtu akawa na jibu lake yeye mwenyewe. Tukashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yao. Kwa mpaka sasa hivi kitu ambacho kinaendelea kati yao wawili, Rayvanny ametangaza rasmi kwamba hayupo kwenye mahusiano na mtu yoyote, lakini NANAH bado anaendelea kuposti picha, lakini picha ambayo ameposti sasa hivi ni picha ambayo hatujaona sura mtu ambaye yupo naye. Kwa hiyo tumeshindwa kuelewa kwa sababu kitu ambacho Watanzania wamekizoea kwa Rayvanny ni kwamba Rayvanny sio mtu wa kiki, hajazoea masuala ya kutafuta tafuta kiki na hivyo sio mtu wa mambo hayo yani. Sasa ni kitu gani ambacho kimempata kwamba hii ni kiki labda ya kutaka kuboost hii ngoma yao ya I Love You, au wapo kwenye mahusiano kweli, au wanafanya hivi kumuumiza Fahyma? Mimi na wewe hatufahamu. Lakini wewe kama mtazamaji ama mfuatiliaji mkubwa kabisa Bongo5 TV, naamini una kitu ambacho unakiwaza kichwani mwako. Wewe unafikiri kuna nini ambacho kinaendelea behind the scene kati ya watu wawili? Ni kiki, wana boost ngoma, au labda wanataka kumuumiza Fahyma? Unaweza kwa drop comment yako hapo chini, alafu mambo yote yakawa sawa. Mimi naitwa Angel Mas, till next time.